إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyinyi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hatutaweza kupata mafanikio ya hapa duniani lakini pia mafanikio ya akhera isipokuwa tutakapojipamba na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah ni Muislamu kujiweka katika maamrisho na kujiweka mbali na makatazo. Pale Muislamu anapofahamu ya kwamba jambo hili ni taa, jambo hili ni ibada, jambo hili ni maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akawa ni mwenye kulifanya, lakini vile vile akajua kwamba jambo hili limekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mwenye kujiweka mbali, bila shaka Muislamu huyo atakuwa na sifa ya uchamungu, na kwa kupitia uchamungu wake anatengeneza namna ya kufanikiwa katika maisha yake ya duniani, lakini pia kufanikiwa katika maisha yake ya akhera. Khutba yetu ya leo ina kichwa cha habari kinachosema Ashurau baina albid'ati wa sunna. Ashura ya kisuna, Ashura ambayo inafuata maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na Ashura ambayo ni ya kizushi, Ashura ya kibidaa, Ashura ambayo haina maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala wala haina maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndani ya siku ya Ashura kuna watu ambao wanafuata maelekezo ya Mtume na kuna watu ambao wameanzisha mambo yao ndani ya siku ya Ashura. Kwa ni vizuri watu wakaelezwa, wakafahamu Ashura ya Mtume ni ipi na Ashura iliyozuliwa ni ipi. Kwanza kabisa Tunatakiwa tufahamu ya kwamba kuzua na kuongeza mambo katika dini, jambo hili ni jambo baya, ni jambo ambalo linachukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunatakiwa tufanye ibada zetu kama alivyofundisha na kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallama, bila kupunguza wala bila ya kuongeza. Sasa tunapoongeza katika ibadati mambo ambayo hayajaelekezwa na Mtume, ndio tutakuwa ni wazushi, tunazua mambo katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo ni baya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Allah anasema na wachukue tahadhari. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, na wachukue tahadhari wale wenye kwenda kinyume na maelekezo ya Mtume, na wachukue tahadhari wale wenye kwenda kinyume na amri za Mtume sallallahu alayhi wasallama, wachukue tahadhari. An tusibahum fitnatun, wasije wakafikwa na fitna kwa sababu ya kufanya mambo ambayo hajaelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallama, yawezekana wakapata fitna. Au yusibahum adhabun alim, au wasije wakapata adhabu iumizayo. Kwa hiyo mtu anapomkhalifu Mtume, mtu anapokwenda kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, anaweza akapatwa na fitna katika ulimwengu huu, lakini vile vile anaweza akapata adhabu katika maisha haya haya ya duniani, na mwisho wa siku akaingia katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni Suratu Nur aya ya 63. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, Ibn Kathir anasema ay min amri rasulillah sallallahu alayhi wasallama, kwamba watu wachukue tahadhari ya kwenda kinyume na amri za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa huwa sabiluhu wa minhajuhu wa tariqatuhu wa sunnatuhu wa shari'atuhu. Ibn Kathir anasema amri ya Mtume ndiyo njia yake, njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na suna za Mtume sallallahu alayhi wasallama, na sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tunaposema suna ni mambo yote ambayo ameyafanya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na mambo yote ambayo ameyasema na kuyaamrisha na kuyaelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hiyo ndio suna. Kwa Sheikh anasema fatuzanu al-aqwalu wal-a'malu, hupimwa matendo na maneno, biaqwalihi wa af'alihi, na matendo ya Mtume na maneno ya Mtume. Kwa chochote unachokifanya lazima kitapimwa na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitapimwa na matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chochote unachokisema kitapimwa na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fama wafaqa dhalika qubila, matendo ambayo yataafikiana, yataenda sawa na matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, matendo hayo yatakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na maneno yatakayokwenda sawa na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama yatakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama khalafahu fahuwa marududun ala qailihi wa fa'ilihi, na maneno yatakayokwenda kinyume na maneno ya Mtume, maneno hayo yatarudishwa kwa mwenyewe. Na matendo yatakayokwenda kinyume na matendo ya Mtume, matendo hayo yatarudishwa kwa mwenyewe, hayatakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yatarudishwa kwa mwenyewe. Kaina man kana, vyovyote vile atakavyokuwa, awe ni mtu mwenye heshima kubwa katika jamii, awe ni mtu mwenye cheo kikubwa katika jamii, maadamu maneno yake hayaendani sawa na maneno ya Mtume, maadamu matendo yake hayaendani sawa na matendo ya Mtume, yatarudishwa kwa hali yoyote ile iwayo. Kwa ndugu zangu katika imani, kwa kupitia maneno haya, Muislamu unatakiwa ufanye matendo yanayoendana na matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, useme maneno yanayoendana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama utatenda matendo ambayo hayaendani na Mtume Na unatarajia malipo kutoka kwa Allah, Allah hatoweza kukulipa kwa sababu haujamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema, anamwambia Mtume, qul, sema uambie hao waja wako, sema uambie hao wafuasi wako, sema uambie hao umati wako, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, nifuateni mimi mtume. Kwa ikiwa sisi tuna mapenzi ya kumpenda mtume, tunatakiwa, ikiwa sisi tuna mapenzi ya kumpenda Allah, tunatakiwa tumfuate mtume sallallahu alayhi wasallama. Thabata fi sahihaini an rasulillah sallallahu alayhi wasallama, imethibiti hadithi katika sahihi mbili, sahihi Bukhari na sahihi Muslim. Mtume anasema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, atakayefanya matendo ambayo matendo hayo hayapo katika jambo letu, matendo hayo hayapo katika dini yetu, fahuwa raddun, matendo hayo yatakuwa ni yenye kurudishwa kwa mwenyewe. Kwa ndugu zangu katika imani, Muislamu unatakiwa uwe na tahadhari, usifanye mambo ambayo haujaelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, usifanye mambo ambayo hajayafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala, Imam Malik anasema, man ibtadaa fil islami bid'atan yaraha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala, atakayezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakayeanzisha ibada katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ambayo mtume hajaisema, huyu atakuwa na dai na atakuwa na mtuhumu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amefanya khiana katika kufikisha. Kuna baadhi ya mambo ambayo ameyafikisha na kuna baadhi ya mambo ambayo hayajafikisha, na hii ni tuhuma mbaya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kaifikisha dini, na alikuwa anapofikisha anauliza, jamani, je, nimefikisha? Masahaba wanasema ndiyo, sisi ni mashahidi kwamba umefikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaomba dua, anasema ya kwamba Allah shuhudia ya kwamba mimi nimekwisha kufikisha. Kwa hiyo yeyote atakayeanzisha jambo jipya ambalo hajalisema wala hajalielekeza Mtume sallallahu alaihi wasallama, huyu atakuwa anamtuhumu Mtume kwamba Mtume hajafikisha baadhi ya mambo. Kwa nini? Anasema lianna Allaha yaqulu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Allah anasema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilisheni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema zangu, wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia Uislamu kuwa ndiyo dini yenu. Kwa kupitia aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza wazi kwamba dini ilikwisha kukamilika. Hakuna wa kuikamilisha dini wala hakuna wa kuipunguza, kwa sababu dini ilikwisha kukamilika. Imam Malik akasema baada ya kuisoma aya hii akasema, fama lam yakun yawma idhin dinan, jambo ambalo halikuwa ni dini wakati aya hii inateremka, fala yakunu liyawma dinan, hata leo hii vile vile halitokuwa ni dini. Jambo ambalo halikuwa ni dini wakati aya hii inateremka, Allah anasema leo hii nimekukamilishieni dini yenu. Jambo ambalo halikuwa ni dini wakati huo, hata hivi sasa vile vile haliwezekani likawa ni dini. Kwa mtu akileta jambo ambalo hajalielekeza Mtume sallallahu alaihi wasallama, Muislamu kaa mbali na jambo hilo. Ahibatu fillah, katika mwezi huu wa Muharram kuna matukio mengi yalitokea huko nyuma na kuna matukio mengi yanaendelea mpaka leo hii. Watu wanaendelea kuyakumbusha matukio ambayo yalitokea huko nyuma. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi anasema, Wasara shaitanu bisababi maqtali al-Husayn radhiyallahu anhu yuhdithu linnasi bid'ataini. Anasema amekuwa shaitani kwa sababu ya kuuawa Husaini. Husaini aliuawa katika mwezi huu. Husaini huyu ni mjukuu wa Mtume, mtoto wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Husaini ni mjukuu wa Mtume, aliuawa katika mwezi huu wa Muharram, katika siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, siku ya Ashura. Kutokana na tukio hilo la kuuawa Hussein, shaitani akawa amewatengenezea watu bid'a mbili, amewazulia watu bid'a mbili, bid'atul huzni wan nauhi. Bid'a ya kwanza ambayo imezuliwa na shaitani na akawapa watu na watu wakaibeba, ya kwanza ni bid'a ya kuhuzunika na kuomboleza yauma Ashura, siku ya Ashura, min al-latami was-surakhi wal-bukaa, miongoni mwa watu kujipiga, miongoni mwa watu kupiga makelele na kulia, na wengine wanajinyima hata kunywa maji, na wengine wanasema maneno yale ya kuomboleza na kusema maneno mabaya. Wama yufdhi ila dhalika min sabbi salafi, na yanayopelekea huko miongoni mwa kuwatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa la'anihim, na kuwalaani maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fahadha laysa biwajibin, jambo hili la kuomboleza kifo cha Hussein, jambo hili la watu kupiga makelele na kulia, jambo hili si wajibu, wala mustahabin, na wala jambo hili sio suna, biittifaqi almuslimina, kwa maafikiano ya Waislamu wote. Hakuna Muislamu ambaye anasema kuomboleza kifo cha Husaini ni lazima au kuomboleza kifo cha Husaini ni suna. Hakuna Muislamu anayesema maneno hayo. Sio kifo cha Husaini tu, hata kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hakuna watu ambao wanakaa wanaanza kuomboleza kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hakuna watu wanaokaa wakaomboleza kifo cha Abubakar. Hakuna watu wanaokaa wakaomboleza kifo cha Umaru. Hakuna watu wanaokaa wakaomboleza kifo cha Uthmani, kwa sababu kuomboleza ni jambo ambalo limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Katika hadithi ambayo imepokelewa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, laisa minna man daraba alkhududa, si katika sisi yule ambaye anajipiga piga kwa sababu ya msiba, akajipiga mashavu au akajipiga sehemu yoyote ya mwili kwa sababu tu ya kufiwa, au shaqqa aljuyuba, au akawa ni mwenye kupasua pasua nguo, au daa bidaa wal jahiliya, au akawa anaita mwito wa kijinga, au akawa anasema maneno ya kijinga kwa sababu ya kufikwa na msiba. Mtume anasema huyu si katika umati wangu. Mtu ambaye anaomboleza, anajipiga, anajiumiza. Na haya tunayaona katika mwezi wa Muharram. Watu wanajipiga, wanapiga vifua vyao, watu wanajikata wakati mwingine na vitu vyenye ncha kali, watu wanajiumiza katika mwezi huu wa Muharram. Mambo hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anayakataza, na Muislamu anatakiwa akae mbali na mambo hayo. Katika hadithi nyingine ambayo imepokelewa na Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ana bari'un min as-saliqa, mimi niko mbali na mtu mwenye kuomboleza anapopata msiba. Mimi niko mbali na muombolezaji ambaye anaomboleza msiba. Walhaliqa, na niko mbali na mtu anapopata msiba ananyoa. Kuna baadhi ya watu au baadhi ya makabila, watu wanapopatwa na msiba, watu wa nyumba hiyo wote wanatakiwa kunyolewa. Mtume anasema mimi niko mbali na watu hao. Washaqa, na niko mbali na mtu mwenye kupasua nguo zake kwa sababu ya kufikwa na msiba. Kwa Mtume yuko mbali na mtu ambaye anaomboleza, anasema maneno. Mtume yuko mbali na mtu huyo. Kwa ndugu zangu katika imani, ndani ya mwezi huu wa Muharram kuna baadhi ya watu ambao wanayafanya haya. Muislamu kaa mbali na mambo hayo, kwa sababu mambo hayo hayajaelekezwa na wala hayajafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Bid'atu thania, bid'a ya pili ambayo inafanyika ni bid'atu alfarhi yauma Ashura, bid'a ya watu kufurahi kupita maelezo katika siku ya Ashura. Hawa ni watu ambao baada ya kuwaona wale ambao wanahuzunika sana siku ya Ashura na wanaomboleza kifo cha Husaini, wao wakaamua kwenda kinyume na wao. Wao wakafurahi kupita maelezo, wakatengeneza chakula, wakapiga madufu, wakaimba, wakavaa nguo nzuri, wanawake wakapambwa siku ya Ashura. Hii nayo pia ni bid'a, na hii pia ni katika uzushi. Hatujaelekezwa hivyo. Ina maana hawa wanafurahia kifo cha Hussein, wale wengine wamehuzunika sana kwa sababu ya kifo cha Hussein. Hawa wao wanafurahi kupita maelezo, mpaka wanatengeneza machakula na wanavaa nguo nzuri na wanapiga mpaka na madufu, wanaimba kwa sababu ya kusherehekea kifo cha kufa Hussein. Hii nayo pia ni bid'a. Shaitani amewapambia watu kwamba ikiwa hawa wanafanya hivyo wanahuzunika, basi nyinyi mnatakiwa mfurahie. Mambo hayo ni mambo ambayo yanakwenda kinyume kabisa na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni nini sahihi cha kufanya siku ya Ashura? Ni jambo gani ambalo ni la kufanya ambalo limeelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama? Siku ya Ashura Mtume alikuwa anafanya nini? Katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas anasema qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-madinata, aliingia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina. Faraa al-yahuda tasumu yawma Ashura, akawaona Mayahudi wakifunga siku ya Ashura. Faqala ma hadha, Mtume akawauliza, hii siku mnayoifunga ni siku gani? Qalu, Mayahudi wakasema, hadha yaumun salihun, hii ni siku njema, hii ni siku nzuri. Yaumu najja Allahu bani Israil, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaokoa wana wa Israeli min aduwihim, kutokana na adui yao. Mnamfahamu adui yao ni nani? Adui yao ni Firaun, aliyekuwa anasema yeye ni Mungu mkubwa na watu wamwabudu yeye, na wale ambao waligoma kumwabudu Firaun, Firauni aliamua kuwamaliza, kuwaua, wakawa wanakimbia, akiwepo Musa na jamaa zake na wale waliomwamini, wakawa wanakimbia, wanamtoroka Musa. Wakafika mahala mbele pakawa kuna bahari, nyuma wanafukuzwa na Musa, wanafukuzwa na Firauni. Wakamwambia Musa, hakika sisi tumekutwa, adui yetu ametukuta, na hapa hakuna namna ya kupita, kuna maji. Musa alayhi salamu akawaambia, hakika Mola wangu yuko na mimi, atanielekeza, ataniongoza cha kufanya ni nini. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Musa, ipige bahari kwa fimbo yako. Musa alikuwa na fimbo yake ambayo alikuwa anapenda kutembea nayo. Musa akaipiga bahari kwa fimbo yake, ile bahari ikatengeneza mabarabara ya kupita. Maji yakakaa upande wa kulia na kushoto, katikati kuna mabarabara. Musa na watu wake wakaanza kupita. Na Firauni alipowaona kwamba wanapita, na yeye alipokuja na kundi lake na jeshi lake, na yeye akaingia katika barabara hiyo. Watu wa tarehe wanasema mtu wa mwisho kumalizikia katika watu wa Musa kumalizika kutoka baharini ndiyo mtu wa mwisho kumalizikia katika watu wa Firauni kuingia katika bahari. Allah subhanahu wa ta'ala akaiamrisha bahari ikajirudi. Firauni na watu wake wakaangamia wote, wakaangamia ndani ya maji.
Ilikuwa ni siku gani? Ilikuwa ni siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Kwa hiyo Mayahudi wakamwambia Musa, wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hii ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaokoa wana wa Israeli na adui yao. Fasamahu Musa, Musa akaifunga siku hiyo kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ana ahaqu bi Musa minkum, mimi nina haki na Musa kuliko nyinyi. Fasamahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaifunga siku ya Ashura, wa amara bisiyamihi, na akawaamrisha watu kuwa ni wenye kuifunga siku hiyo. Kwa hiyo hii ndio asili na sababu ya kufungwa siku ya Ashura, kwa sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuwaokoa wana wa Israeli kutokana na adui yao. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ahibatu fillah, cha kufanya katika siku ya Ashura ni kuifunga siku ya Ashura kama alivyofunga Nabiullahi Musa alayhi salam, kama alivyofunga Musa na kama alivyofunga Mtume sallallahu alayhi wasallama, na akawaamrisha maswahaba wafunge. Ndiyo kuamrishwa umma huu waweze kuifunga siku hiyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi nyingine ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas anasema ma raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, sijawahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallama yataharra siyama yaumin, anakusudia kuifunga siku, faddalahu ala ghairihi, siku ambayo ameifadhilisha kuliko masiku mengine, siku ambayo ameiona ni bora kuliko siku zingine. Sijawahi kumuona akiifunga siku hiyo illa hadha al-yawma, isipokuwa siku hii, yauma Ashura, siku ya Ashura. Wa hadha shahra, na mwezi huu alikuwa anakusudia kuufunga mwezi huu, yani shahra Ramadhana, yani mwezi wa Ramadhani. Rawahu al-Bukhari. Kwa maelekezo haya ya Ibn Abbas kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anaifunga sana siku ya Ashura, alikuwa haiachi ikapita siku ya Ashura. Na sisi vile vile kwa kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama, tuifunge siku ya Ashura, tusifanye yale mambo ambayo yanafanyika ambayo hajayaelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume hajawahi kuwa na maandamano barabarani siku ya Ashura. Hakuna hata siku moja Mtume aliwahi kuandamana barabarani siku ya Ashura, akavaa nguo maalumu, akaimba nyimbo maalumu, zikafanyika ibada mbalimbali katika siku ya Ashura. Hakuna hayo mambo. Haya ni mambo ya kuzua. Muislamu kaa mbali na mambo hayo. Funga kama alivyofunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hamna haja ya kufanya mambo mengine. Sio kila kitu kinacholetwa katika dini unakiiga. Fanya kile ambacho amekifanya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama ni kweli tunahitaji pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna, umati wangu wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa. Ambaye hataki pepo hatalazimishwa kwamba wana pepo mimi sihitaji, sitaki pepo. Hakuna wa kukulazimisha kuingia peponi. Umati wangu wote wataingia peponi isipokuwa yule atakayekataa. Qalu ya Rasulallah, masahaba wakashangaa, Namna wanavyofahamu thamani ya pepo na vyote vinavyopatikana katika pepo, wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, waman yaba ya Rasulallah, ni nani yule atakayekataa kuingia peponi ewe Mtume wa Allah? Qala, Mtume akasema, man ata'ani, atakayenitii mimi, akafanya yale ambayo mimi nimeyafanya, akafanya yale ambayo mimi nimemwambia afanye, dakhala aljanna, huyo ataingia peponi. Waman asani, na atakayeniasi mimi, hakuwa tayari kuyafanya yale ambayo nimemwelekeza, yeye akawa anafanya mambo mengine, faqad aba, huyu atakuwa amekataa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna atakayelazimishwa kuingia peponi kwa nguvu. Atakayetaka kuingia peponi ataingia peponi, na atakayeamua kuingia motoni ataingia motoni. Ni khiari yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo yeyote atakayemfuata Mtume katika kila jambo, huyu ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeyote atakayemwasi Mtume akafanya mambo ambayo Mtume hajaelekeza wala hajafunga wala hajayafanya, wewe ukayafanya mambo hayo, ujue kwamba wewe unaikataa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kufunga siku ya Ashura ina malipo makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliulizwa kunako na funga ya Ashura kwamba mtu akifunga siku ya Ashura anapata nini? Qala, Mtume akasema, siyamu yaumi Ashura, funga ya siku ya Ashura, ahtasibu ala Allah, ninatarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yukaffira sanata allati qablahu, anifutie makosa ya mwaka uliopita. Rawahu Muslim. Funga ya siku moja ni sababu ya wewe kusamehewa makosa yako ya mwaka mzima, kwa sababu ya kuifunga siku ya Ashura. Kwa hiyo siku ya Ashura ni siku ya kufunga, sio siku ya kuomboleza, sio siku ya kulia, sio siku ya kutembea mabarabarani, sio siku ya kubeba majeneza, sio siku ya kwenda bila viatu, kutembea bila viatu. Siku ya Ashura ni siku ya kufunga na ina malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na namna ya kuifunga siku ya Ashura, Mtume sallallahu alayhi wasallama alipowauliza Mayahudi, kwa nini mnafunga siku ya Ashura? Wakasema ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaokoa wana wa Israeli kutokana na adui yao. Musa akafunga. Mtume akasema mimi na haki ya kumfuata Musa kuliko nyinyi. Mtume akaifunga siku ya Ashura. Masahaba wakamwambia, innahu yaumun tuadhimuhu alyahudu wan-nasara, siku hii ya Ashura ni siku ambayo pamoja na kwamba ni siku ambayo Allah aliwaokoa wana wa Israeli, lakini ni siku ambayo inaadhimishwa na Mayahudi na Manaswara. Na Mtume alikuwa anapenda kuwakhalifu Mayahudi na Manaswara. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la in baqitu ila qabilin, kama nitabakia mpaka mwakani, la asumanna tasia, nitafunga siku ya 9. Kwa maana angefunga siku ya 9 na siku ya 10 kwa ajili ya kuwakhalifu Mayahudi. Lakini mwaka unaokuja Ashura haikumkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawa amefariki, lakini tayari ameacha maelekezo kwamba namna ya kuifunga Ashura. Kwa hiyo Ashura ima mtu aifunge na siku moja kabla yake au na siku moja baada yake. Ninapozungumza maneno haya ni kwamba leo ni mwezi 9 Muharram, ni tarehe 9 Muharram. Kwa hiyo inafaa kufunga mtu leo hii, kufunga Ashura leo na kesho siku ya 10, au kufunga kesho na kesho kutwa siku ya 10 na siku ya 11 kwa ajili ya kuwakhalifu Mayahudi na Manaswara. Kwa hiyo anayehitaji malipo ya kuifunga Ashura aifunge Ashura kwa utaratibu huu ambao tumeueleza. Ima kama leo hajafunga, ina maana mtu weka nia ya kufunga kesho siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, utakuwa umeifunga Ashura na utakuwa umepata malipo haya ya kufutiwa makosa yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, madhambi ya mwaka mzima. Hii ni fadhila na hii ni fursa na huu ni msimu wa kuchuma kheri.
Tumewekewa njia nyingi za kusamehewa makosa yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni madhaifu sana. Tumewekewa njia ya kusamehewa, sababu za kusamehewa makosa yetu. Miongoni mwa sababu hizo ni funga kama hizi. Tuzitumie kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili iwe ni sababu ya sisi kusamehewa makosa yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almu'minun, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum majid. Muslimin وانصر الإسلام والمسلمين وخذل من خذل المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين.